Hivi kwa mfano ndugu zangu wawili wa kike na wa kiume, nataka waje tukae nao hapo, utachagua yupi tukae naye?
Ndugu zako wa kike.
Kwa nini wa kike?
Sasa si nimechagua, umeuliza swali, nimejibu wa kike aje.
Kwa hiyo mimi nikitoka ningeenda kazini, wewe unabaki naye hapa.
Kwani kuna ubaya gani? Si shemeji yangu jamani. Nabaki naye hapa shemeji yangu, ndugu wa kike akija, tena ndo vizuri tena. Kama yupo nimwambie aje kabisa, itakuwa vizuri.
Yaani mimi nitoke ubaki na ndugu yangu wa kike kweli? Serious?
Ndio maana nimekuuliza kwani kuna shida gani? Umeuliza swali nimekujibu.
Ndio nimekuuliza kwa mfano.
Wa kike aje.
Kwani wa kiume huwezi ukakaa naye mpaka awe wa kike?
Sasa wa kiume nitakaa naye vipi? Wa kiume wewe hivi kwa kweli kwa ustaarabu, wewe mtu tu kiakili, yani kiuhalisia. Ndugu wa kiume nakaa naye vipi? Atapika yule? Atafagia humu ndani? Ataosha vyombo? Kwa hiyo wa kike ndo magoli. Yaani kama yupo kama vipi wewe mpigie tu aje. Au kama hauna nauli sema tumpe tu kabisa tumfanyie hata kesho aje.
You are not serious. Hivi kweli ndugu yangu wa kike uje ukae naye hapa wewe kweli?
Lakini si umeuliza swali, nimekujibu.
Sasa ndio nimekuuliza kwa mfano.
Wewe mtu umeuliza swali, kwa hiyo ndio umechukia kwa kitu hicho. Kwa swali, yani umechukia swali tu.
Wewe.
Wanawake bana. Mtu unauliza swali kwa mfano, afu unachukia, una mind nini?
Cut.